مناة ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نسألك اللهم علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ratiba yetu inaonyesha kwamba leo في هذه الليلة المباركة ليلة الرابع عشر، ليلة الأربعاء، وهو الليلة 26 من شهر الحرام ذي الحجة في السنة 1437 من الهجرة النبوية. درسنا في الحوادث في الدرس في السنة الثالثة من الهجرة. Darasa yetu darasa ya 12 katika kitabu Khulasat Nur al-Yaqin fi Sirat Sayyid al-Mursalin, tukiwa tunasoma Asiratu Nabawiyya, sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefikia darasa ya 12 katika juzuu ngapi? Juzuu ya pili. Anaeleza hapa al-muallif hawadith, matukio. Anataja matukio yaliyotokea katika mwaka wa tatu Hijiria. Baada ya kumaliza matukio yaliyotokea mwaka wa pili, sasa anaanza kuelezea matukio ya mwaka wa tatu baada ya hijra, ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mwaka wake wa tatu alipokuwa yuko Madina, kuna mambo yalitokea. Sasa anayataja hapa baadhi ya mambo muhimu na matukio makubwa makubwa, atayataja kwa ikhtisar. Anasema almuallif, fi sanati thalithati min alhijra, katika mwaka wa tatu kutoka hijra, katika mwaka wa tatu kutoka hijra, zawaja ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama bintahu Umm Kulthum li'Uthman ibn Affan أو لعثمان بن عفان، هذا هو الصواب، لعثمان ابن عفان رضي الله تعالى عنهما، يعني هو وزوجته أم كلثوم. Katika mwaka wa tatu kutoka hijra alimuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Umm Kulthum kumuozesha Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhuma, Allah wawiradhi yeye Uthman, kadhalika mke wake Umm Kulthum bintu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Mwaka huu ndio mwaka ambao Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu thalithu al-khulafai ar-rashidin, watatu katika wale makhalifa waongofu. Katika mwaka huu ndio mwaka aliyoozeshwa Umm Kulthum, akamuoa Umm Kulthum baada an matat Ruqayyatu indahu, baada ya kufariki Ruqayya kwake. Ruqayya alifariki, ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alifariki katika wakati wa vita vya Badri kama tulivyosoma kwenye darasa iliyopita. Na Uthman radhiallahu ta'ala anhu hakwenda kwenye vita vya Badri kwa sababu alikuwa akimuuguza mke wake, na akafariki Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumliwaza akamwozesha binti yake Umm Kulthum. Walihadha summiya Dhannurain, na kwa sababu hii basi akaitwa Uthman Dhunnurain, mwenye nuru mbili. Walihadha summiya Dhannurain, Na kwa sababu hii akaitwa mwenye nuru mbili, kwa kuwa amewaoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili halijawahi kutokea kwa yoyote katika watu, si sasa wala zamani, yani si katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kabla ya hapo, kwamba kuna mtu kaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume yoyote. Na hii ni sharaf, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anatuambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Illa tafalu takun fitnatun fil ard wa fasadun aridun, na mkitofanya basi itapatikana fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Kwa bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua maamuzi ya kumuozesha Uthman radhiyallahu anhu ni kuwa kwamba radhiyahu au radhiya minhu dinahu wa khuluquhu, na hii ni tazkia kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimeridhia kwake dini yake na tabia yake, na hafanyi mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukurupuka na utashi wa nafsi yake, ni maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ruqayya na Ummu Kulthum ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mama yao ni Khadija bintu Khuwailid, kinyume na wanavyosema baadhi ya zanadiqa katika kulipinga hili. Leo si mahala pake katika kuzungumza haya, lakini tukio hili lilitokea mwaka wa 3 Hijiria. Wafiha, na katika mwaka huo huo wa 3, tazawaja alayhi salatu wassalam, alioa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hafsata binta Umara ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitahidi sana kujenga mafungamano na wale watu wake wa karibu, watu muhimu kama sahaba zake. Hawa anawaozesha na huyu anamuozesha na wale anakwenda kuoa kwao. Ameoa kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, amemoa Aisha. Amemoa Hafsa bint Umar wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Amemwozesha Ali bin Abi Talib Fatima binti yake, akamwozesha Uthman Ruqayya na Umm Kulthum, na akaoa wanawake mbalimbali kwa makabila mbalimbali kwa malengo makubwa kabisa ambayo yameleta athari katika mujtamaa. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 3 alimuoa Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, baada ya kufariki mume wake, kwa sababu naye alikuwa ameolewa Hafsa na mume wake akawa amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallama tatyiban li khawatiriha, kwa kumliwaza akamuoa yeye kwa maslahi ya da'wa. Wa Zainaba, kadhalika akamuoa Zainab binta Khuzaimata al-Hilaliya. Kama kwako imeandikwa binti Khuzaima, basi ni makosa, binti sawa sawa, Zainaba binta Khuzaimata al-Hilaliya. Na akamuoa vile vile Zainab binti Khuzaima wa kabila la al-Hilali, kwa sababu mume wake aliuawa katika vita vya Uhud na alikuwa katika jahilia kama anavyosema hapa, watusamma fil jahiliyati bi ummi al-masakin, na katika jahilia alikuwa akiitwa ummu al-masakin lirafatiha wa ihsaniha ilayhim, kwa sababu ya ule upole wake na kuwafanyia ihsani hao mafakiri. Kwa hiyo wanawake wawili hawa aliwaoa katika mwaka huu wa 3. Wafiha, na katika mwaka huo wa 3, wulida al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Katika Mwaka huo wa tatu alizaliwa Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Wafiha, na katika mwaka huo huo wa tatu, hurrimat al-khamru, iliharamishwa pombe. Mwaka huo wa tatu vile vile ndio pombe ikaharamishwa tahriman qat'iyya, kuharamishwa kwa kukata moja kwa moja. Lidharariha fil aqli, kwa sababu ya madhara yake kwenye akili, waljismi, na kiwiliwili, walmali, na mali. Pombe ikaharamishwa kwa sababu ina madhara katika akili, liannaha tughatti alaqla wa tadurru aljasad waljisma wa tusabbibu alamrad wa yahsulu alisrafu fi alamwal, kwa sababu inadhuru akili. Na hili linafahamika kwamba mtu akilewa hali yake inakuwa ni tofauti, kama yani hata haiko tena katika ule ubinadamu wa kawaida, anakuwa kama mnyama kwa sababu akili haiko. Na hili linafahamika kwa mushahada tu na akli na fitra, linafahamika hivi kwamba mlevi maneno atakayozungumza si sawa na yale maneno atakayozungumza kabla ya kulewa. Wakati akiwa amelewa na wakati kabla ya kulewa ni tofauti. Kadhalika vitendo vyake, mwendo wake, tasarufati zake na kila kitu chake. Anaweza kufanya mambo ya aibu kabisa. Ukiambiwa wewe ulipolewa ulifanya hivi na hivi, anaweza sisadikishe. Lakini haya yanatokea, yanakuwepo kwa sababu ya khamr, bali husababisha madhara kwa watu na viwiliwili vyao vinateketea kwa sababu ya khamr, ya pombe. Bali mali zinateketea na familia, watu wanatelekeza familia zao kwa sababu ya khamr. Kwa hiyo madhara yapo, ikaharamishwa moja kwa moja kwa sababu ya madhara yaliyokuwepo ndani yake katika pombe. Na wanaeleza hapa kwamba wakanat ghaira muharramatin fi awwali lislami, na ilikuwa pombe si yenye kuharamishwa mwanzoni mwa Uislamu. Thumma hurrimat tadrijan, kisha ikaharamishwa kidogo kidogo. Ule utaratibu wa kuharamisha pombe ulikwenda hatua baada ya hatua, si kwa ujumla moja kwa moja. Limadha? Asema limahabbati alarabi laha, kwa sababu ya mapenzi ya Waarabu kwenye hiyo pombe. Katika jahilia kwa Waarabu walikuwa wakipenda sana pombe, ndio starehe yao. Wa suubati tarkiha, na ugumu wa kuiacha pombe. Kwa hiyo katika aya za mwanzo ziliteremka, anasema wa awwalu ma nazala fiha qawluhu ta'ala yasalunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, kama ilivyokuja katika Al-Baqara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na pombe na kamari, al-khamr wal maisir. Wanakuuliza vipi? Maana mtu analewa alafu anashika upanga, anamuua ibn ammi yake, anamuua rafiki yake, anampiga jamaa yake, watu wanajeruhiana. Maana mtu kashachoma upanga wake kampiga mwenzake wa kichwa, mara kamjeruhi huyu, mara kamtukana yule, ugomvi hauishi. Vipi ya Rasulullah, mbona mambo haya, pombe vipi hii? Wanakuuliza wewe. Kadhalika kwenye kamari, ugomvi. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe kuhusiana na pombe na kamari. Qul, waambie, fihima ithmun kabirun, ndani ya vitu hivyo viwili, ndani yao kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnasi, na pia vile vile kuna manufaa kwa watu, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara wanapata pesa, wengine wenyewe wanaondoa mawazo yao. Wengine mtu kaudhiwa na kuna kunywa pombe taabani kabisa, chakari, akiamka ni kesho asubuhi saa 5, basi mwenyewe ajiona yuko mwepesi kabisa kidogo, kafutafuta zile stress zake. Manufaa, lakini manufaa ya kijinga. Wa manafi'u linnas wa ithmuhuma, na madhambi yao, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko manufaa yao. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kwanza ilivyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo wale watu uqala walikuwa wanajiepusha na masala ya kunywa pombe. Kuna baadhi ya masahaba hawakupokewa kunywa pombe la fil islami wala fil jahiliya, kwa kuchunga ile hali yao na murua yao.
Kisha anasema walamma sharibaha ba'dhu almuslimin wa khallata fi alqiraa, wakati walipoinywa hiyo pombe baadhi ya Waislamu na wakachanganya kwenye kisomo, hurimat salatu ala sakran, ikaharamishwa swala kwa mlevi. Ikawa sasa, jamani, hiyo pombe yenu kunyweni, lakini wakati wa kuswali hakikisheni mko sawa sawa, hamko katika kulewa. Maana mtu anaweza kaja msikitini tayari tayari chakari kabisa na kuswali, haijaharamishwa. Wewe unaonaje leo kwa hali iko namna hiyo kwa sasa hivi? Mtu kashakunywa viroba vyake 6 7 huko, alafu anakuja msikitini kuswali, istau yuko tayari. Mtihani kweli kweli. Kwa hiyo ilipokuwa hali iko namna hiyo, watu wanachanganya kwenye kisomo, na mara nyingine zakawa ni imamu pengine. Hurimat as-salatu ala sakran, ikaharamishwa swala kwa mlevi. Biqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao wameamini, la taqrabu as-salata wa antum sukara, msikurubie sala na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kulewa, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka myajue yale mnayoyasema, mpaka pombe itoke. Haya, ikawa watu sasa wanasubiri baada ya isha, wanaingia vilabuni wanakunywa sasa mpaka alfajiri. Akiamka mtu akabaki harufu tu, asikutue anaweza msikitini, lakini pombe imeisha. Anasema walamma hadatha min shurbiha i'tida'u ba'd almuslimin ala ikhwanihim, na ilipotokea ilipozuka katika kunywa kwake, kuinywa kwake hiyo pombe, kufanya uadui, kuwashambulia baadhi ya Waislamu, kushambulia baadhi ya Waislamu, kuwashambulia ndugu zao, hurimat qat'iyan, ikaharamishwa moja kwa moja kabisa, kwa kukata kabisa. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hakika enyi ambao wameamini, hakika hapana vingine, innama, hakika hapana vingine, alkhamru, pombe, walmaisiru, na kamari, walansabu, na mizimu, walazlamu, na ramli, rijsun, ni uchafu, min amali shaitani, katika vitendo vya shetani. Haya yaliyotajwa ni machafu katika vitendo vya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni navyo hivyo vitendo vya shetani. Fajtanibuhu, dhamiri inarudi katika amali shetani, lakini ingekuwa inarudi katika hivyo vilivyotajwa vyote, fajtanibuha, ajtanibu alkhamra walmaisir walansab walazlam, lakini vyote vimekusanywa kuwa ni amali shetani. Kwa hiyo fajtanibuhu, jiepusheni na hiyo amali ya shetani, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Mkitaka kufaulu, jiepusheni na pombe, kamari, mzimu na ramli, jiepusheni na vitu hivyo. Innama yuridu shaitanu, hakika hapana vingine anachotaka shaitani, an yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa, ni kuwaingizeni nyinyi katika baina yenu, kuingiza baina yenu uadui. An yuqia, kuingiza, kutusha, anataka kuleta na kuingiza baina yenu aladawata, uadui, walbaghdhaa, na chuki, fil khamri, kupitia pombe, walmaisiri, na kamari. Wayasuddakum, na anachokitaka sheitani vile vile kuwazuieni nyinyi, wayasuddakum, na kuwazuieni nyinyi, kama vile an yuqia wayasudda, kwa itakuwa hii ni mansub kwa ile, kwa kuwa ni maatufu pale an yuqia. Wayasuddakum, na kuwazuieni nyinyi an dhikrillahi wa anis salah, kuwazuieni nyinyi kumtaja Allah na kuwazuieni nyinyi na sala. Fahal antum muntahun, je, nyinyi ni wenye kukoma? Kwa maana komeni, intahu. Fahal antum muntahun, kwa maana ya kwamba komeni, msinywe tena pombe.
Anasema hapo wal ansabu hijaratun tansabu alaiha dima'u dhabhi wa tu'bad. Ansabu hapa maana yake ni jiwe ambalo humiminika juu yake damu za wanyama wenye kuchinjwa, zile karabini wanazopeleka pale katika mizimu yao. Damu mahali inapochirizika ni sehemu inaitwa ansabu, na sehemu hiyo huabudiwa, kwa hiyo ni mzimu, wathan. Wal azlamu allati kanu yastaksimuna biha, na azlamu ni zile ambazo walikuwa wao wakizipigia ramli kwazo. Ala kulli hali, hayo ni mambo yameharamishwa katika mwaka wa tatu hijiria. Mambo mangapi au mambo mangapi yametokea? Matukio, tukio la kwanza katika yaliyotajwa hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuozesha binti yake Ummu Kulthum kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu anhuma. Kadhalika tukio la pili lililotokea mwaka huu ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kadhalika kumuoa Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Zainab wangapi katika aliooa? Ha? Itakuwa wawili, na mwingine itakuwa ni Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh, na huyu ni Zainab bintu Khuzaima. Na katika tukio jingine lililotokea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata mjukuu kupitia kwa Fatima radhiyallahu ta'ala anha, naye ni Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Na pia katika mwaka huu wa tatu ikatokea tukio hili la kuharamishwa pombe moja kwa moja. Khulasatu sanati thalitha, yani ufupi wa mwaka wa tatu. Sasa anasema hadathat fi sanati thalithati ghazwatu Ghatfan wa Bahrana wa Hamra al-Asad au Hamra al-Asad wa lam yakun fil jami'i harb. Vilizuka katika mwaka wa tatu vita vya Ghatfan na Bahran na Hamra al-Asad, lakini hakupatikana katika sehemu zote hizo mapigano. Wa fiha hadathat ghazwat Uhud, na katika mwaka huo huo vilizuka vita vya Uhud. Kharajat Quraish ma hulafaiha, walitoka Makuraish pamoja na wale washirika wao waliokula nao kiapo, yani ndio mahulafa wale. Fi 3000 rajulin min al-arab, wakiwa pamoja na watu 3000 katika Waarabu. Wajau Uhuda, wakaja mpaka Uhud. Lilakhdhi bitha'ri man kutila minhum fi Badr, kwa ajili ya kuchukua kisasi kwa wale waliouawa miongoni mwao katika vita vya Badr. Kama mnavyofahamu kwamba makufar katika vita vya Badri waliuliwa vibaya vibaya, yani kwa maana kwamba waliuliwa kwa wingi. Kwa hiyo waliamua, na wengine wakatekwa, kwa hiyo waliamua kuja kulipiza kisasi. Fakharaja ilayhim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi 1000, na akawatokea wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu 1000. Wao walikuja 3000, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu 1000. Raja'a minhum Abdullah ibn Ubay bi 300 min al-munafiqin, bi 300 min al-munafiqin, akarudi pamoja miongoni mwao Abdullah ibn Ubay ibn Salul na watu 300 katika wanafiki. Kwa hiyo katika 1000 takriban watu 300 wakapungua. Kwa hiyo wakabaki takriban watu 700 au pungufu kidogo takriban. Thumma amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rumat, kisha akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watupe mishale, alla yufariqu al-jabal, wasilifariki jiwe jabali lile, wasiondoke pale kwenye kile kijabali. Tulisema jabali gani linaitwaje? Maarufu Jabalu Rumat, baada ya vita vya Uhud. Sasa kabla ya Uhud ilikuwa inaitwaje? Nimesema hapa na zaidi ya mara moja nimesema Jabalu Rumat ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga wale watu juu ya jabali kwa ajili ya kupiga mishale, lakini si kwamba mlima ulizuka siku ile ile alafu ukapewa jina hilo, ulikuweko, ulikuwa ukiitwaje? Sema Jabalul Ainain. Khalafu amra rasuli sallallahu alaihi wasallama, rumati wale wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fahamalat alaihim khairul mushrikin, wakawahemeza wao, wakawashambulia wao Wapiganaji wa farasi wale wa washirikina. Fanhazama aktharuhum, wakashindwa wengi wao. Wastushhida minhum, na wakauawa mashahidi miongoni mwao akthar min 70, zaidi ya watu 70 waliuawa pale. Minhum Hamza, miongoni mwa waliouawa ni Hamza radhiyallahu ta'ala anhu, ammu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunika sana kwa tukio hili. Wa arada Ubay ibn Khalaf an yaktula ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na alitaka Ubay ibn Khalaf kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuja akawa anamvizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka kumuua, amekusudia hasa. Fadarabahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bihirbatin kanat sababu halakihi au sababa halakihi, akampiga yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kijimkuki. Hirba, alikuwa amekishika kimkuki, akampiga nacho, ikawa ni sababu ya kuangamia kwake, kufa kwake Ubay. Walam yaktul ghairahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuua mwingine asiyekuwa yeye, huyu peke yake ndio ameuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajurihat rukbata, imeonyeshwa nuni kwa sababu ya idhafa. Rukbata, yani ilikuwa rukbatani lirrasul. Wajurihat rukbata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, yakajeruhiwa magoti mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washujja wajhuhu, na ukapasuliwa uso wake. Wakusirat rubaiyatuhu wa thaniyatahu, na yakavunjwa meno yake yale ya pembeni manne na yale meno yake ya mbele pia yakavunjika. Wajurihat wajnatahu, na akajeruhiwa kwenye mashavu yake au vitukuta vyake. Wa usiba min man thabata ma'ahu min ashabihi bijarahatin kathira, na wakajeruhiwa wakapatwa wale waliothibiti pamoja naye miongoni mwa masahaba zake kwa majeraha mengi. Walipatwa majeraha mengi sana, na Qur'ani pia imethibitisha kwamba wao walijeruhiwa kama tutakavyosoma katika masala ya vita vya Bani Nadhir, na kuna aya zilishuka kueleza hili. Wa fi hadhihi sanati zawaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ibnatahu Umm Kulthum. Nafanya ikhtisar kwa yale tuliyosoma huko nyuma. Na katika mwaka huu aliozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Umm Kulthum Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan alimuozesha Uthman ibn Affan. Wa fiha, na katika mwaka huo huo tazawaja Hafsata binta Umar ibn al-Khattab wa Zainab binta Khuzaimah al-Hilaliyah. Na katika mwaka huo huo alimuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hafsa binti Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma na Zainab bint Khuzaimah radhiyallahu anha al-Hilaliyah. Wa fiha, na katika mwaka huo huo wulida al-Hasan, alizaliwa al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Wa hurrimat al-khamru tahriman qat'iyya, na ikaharamishwa pombe kuharamishwa kwa kukata kabisa. Hiyo ndio khulasa ya mwaka wa tatu. Sasa ad-darsu thalith ashar, as-sanatu ar-rabi'atu min al-hijra, darasa ya 13, mwaka wa 4 kutoka hijra, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatu Bani Nadir, vita vya Bani Nadir. Fi sanati ar-rabi'ati min al-hijra, ataelezea Bani Nadir ni kina nani katika mwaka wa 4 kutoka hijra, yani tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika mwaka wa 4 tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadathat ghazwatu Bani Nadir, vilizuka au vilitokea vita vya Bani Nadir, wa ghazwatu Dhati Riqa'i, na vita vinavyoitwa Dhatu Riqa'i, wa ghazwatu Badri al-Akhirah, na vita vya Badri vya mwisho. Walam yakun fiha harbun, na hayakupatikana ndani yake mapigano yoyote, illa fi Bani Nadir, isipokuwa kwa Bani Nadir. Namba mbili za thani nasema Banu Nadir qabilatun min yahudi al-Madina. Banu Nadir ni kabila katika Mayahudi wa Madina. Walikuja siku nyingi, walihama kutoka kwenye ardhi zao katika nchi zao wakaja Madina pale. Bani Quraidha na Banu Nadir walikuja pale kwa miaka mingi wakaa, kwa sababu umesoma kwenye vitabu vyao Kwamba kuna nabii atatokea akhiru zamani, zama za mwisho, kwenye ardhi yenye mitende. Kwa baadhi yao wakakaa Khaibar kwa sababu ndio sehemu ambazo kunalimwa tende kwa wingi, na Madina ni zaidi. Wakawa wanatarajia kwamba itakuwa ni hapa. Kwa hiyo kama akitokea sharafu tutaipata sisi, lazima itoka kwenye kizazi chetu sisi Mayahudi, manabii hawatoki ila kwetu. Kwa hiyo wakawa wamekaa kusubiri sharafu hiyo kwamba atatokea kwao, atazalikana na wao huyo nabii wa mwisho. Hiyo ndio sababu miongoni mwa sababu zilizowaleta Madina. Kwa hiyo Banu Nadhir qabilatun min Yahudi al-Madina, Bani Nadhiri wao ni kabila miongoni mwa Mayahudi wa Madina. Kana bainahum wa baina almuslimina uhudun, zilikuwa ilikuwepo baina yao na baina ya Waislamu mikataba. Kulikuwa na mikataba ambayo ilikuwa imefungwa baina yao na Waislamu. An yu'ammina kullun minhum al-akhar, an yu'ammina kullun minhum al-akhar, kumpa amani kila mmoja katika wao mwingine, wasipigane vita, mkataba wa amani. Sisi hatutawapiga vita nyinyi, wala nyinyi hamtatupiga vita sisi. Kadhalika nyinyi hamtashirikiana na watakaotupiga vita sisi, wala sisi hatutashirikiana na ambao watawapiga vita nyinyi. Huo ndio mkataba baina ya Waislamu wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wa Bani Nadhir. Hapa chini ya ukurasa anatoa maelezo sasa. Alipokuwa akizungumzia Dhatu Riqa anasema kharaja ilaiha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ba'da ghazwati Bani Nadhir wa ma'ahu 700 muqatil. Alitoka kuendea huko kwenda huko Dhatu Riqa baada ya vita vya Bani Nadhir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwenda Dhatu Riqa baada ya vita vya Bani Nadhir, na hali ya kuwa pamoja naye watu 700 wapiganaji, limuharabati qabaila min Najd, kwa ajili ya kwenda kuwapiga vita makabila ya watu wa Najd. Najd kwa maana ya sehemu za milimani. Tajammau liqitalihi, watu wa Najd ambao walikusanyika kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum Banu Thalabata wa Banu Muharib, na hao watu wa Najd ambao walikusanyika kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabila la Banu Thalaba na kabila la Banu Muharib. Falamma sami'u bi khurujihi harabu, waliposikia habari za kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakimbia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad anakuja huko na jeshi lake. Walipata taarifa hiyo wakakimbia katika miji yao, wakaacha kila kitu. Tarikina nisaahum, hali ya kuwa ni wenye kuacha wake zao kwa ujinga wao, wake zao wakawaacha pale. Thumma rajaa ba'dhum liqitalihi, kisha wakarudi baadhi yao kwa ajili ya kupigana naye. Wakana almuslimuna yusalluna salata alkhawfi, na walikuwa Waislamu wanaswali sala ya hofu. Falamma raauhum, walipowaona, lakini walipokimbia, tumewacha wake zetu bwana, twendeni bwana, wakarudi. Fika pale Waislamu kwenye swala, lakini wakawa wanaswali swala ya hofu sasa kwa mtindo maalum ambao umetajwa katika Qur'ani na Sunna. Walipowaona, falamma raauhum, walipowaona, alqa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, akatia Allah katika nyoyo zao uoga, wakapatwa na uoga wa ajabu. Walam takun harbun, na hakikupatikana vita. Wa fi hadhihi alghazwati nazala Jibril alayhi salam bi salati alkhawfi wa rukhsati at-tayammum. Na katika mwaka huu, katika vita hivi aliteremka Jibril alayhi salam na swala ya hofu na ruhusa ya watu kutayammam. Swala ya hofu ilikuja katika vita hivi. Kwa hiyo vita hivi vilikuwa mwaka gani? Mwaka wa 4. Kwa hiyo tumefahamu kwamba swala ya hofu imewekwa mwaka wa 4. Kadhalika ruksa ya tayammum, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda Au ala safarin au jaa ahadukum min alghaib falam tajidu ma'an fatayammamu, au jaa ahadukum min alghaib falam tajidu ma'an fatayammamu au lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, sa'idan tayyiba, udongo ulio safi kabisa. Kwa tayamamuni ikaja ruhusa hiyo, ruhusa ya kutayammamu ikaja sasa pale. Ilikuwa ni mwaka wa 4 Hijiria. Namba 2 anasema wa ghazwatu Badr al-akhir kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilaiha, alitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini imetoa dhatu riqa? Nani anajua? Hii vita tumetaja hapo nyuma,
Riwaya moja wanasema kwamba kwa sababu ya bendera zao,
kwa sababu
ya viraka katika bendera zao,
walitia viraka katika bendera,
moja wanasema ni mti
na pia inasema kwamba hofu zao zilichanika, wakawa wamefunga matambara miguuni, ikawa hawana viatu, sasa wamefunga vitambaa miguuni wanatembelea. Wallahu a'lam. Wa ghazwatu Badr al-akhirah kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilaiha, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendea vita hivyo. Wa ma'ahu 1500 rajul, na hali ya kuwa pamoja naye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 1500, liqitali Abi Sufyana, kwa ajili ya kwenda kumpiga Abu Sufyan na jeshi lake, alladhi aw'ada almuslimina bibadr, ambaye aliwaahidi Waislamu huko Badri kama marra, kama ilivyotangulia. Lakinahu lam yatamakkan min alwafa biwa'dihi, lakini hakuweza kumakinika kutekeleza ahadi yake. Bal arsala Nuaim ibn Mas'ud ila almadina, bali alimtuma Nuaim ibn Mas'ud kwenda Madina, anataka kuleta vita vya propaganda. Sasa wewe alipanga tutarudi tena, wacha nikachukue watu nitakuja mimi. Halafu hakuja. Alichokifanya sasa akamtuma Nuaim ibn Mas'ud al-Thaqafi kwenda Madina, liyurhiba almuslimina, ili apate kuwatisha Waislamu. Aje na maneno lakini kuwatisha Waislamu waogope. Faqadima Nuaim lilmadina, Nuaim akafika Madina. Waqala, na akawaambia, inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wa Makka wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi, waogopeni. Tahadharini jamani, ukiweza kukimbia kimbieni, tokeni hapa Madina. Watu wa Makka wamejipanga huko. Walipozileta habari zile, Allah tabaraka wa taala anasema fazadahum imana, ikawazidishia wao imani. Habari ile iliyokuja ikawazidishia wao imani. Waqalu, wakasema hasbunallahu, tosha yetu sisi ni Allah, anitutosha sisi ni Allah. Wa ni'mal wakilu, na mbora wa kutegemewa ni yeye. Ay, wa ni'mal wakilu huwa. Kwa hasbunallahu, tosha yetu sisi ni Allah, wa ni'mal wakilu, na mbora wa kutegemewa ni yeye. Kwa hiyo wao wakajibu hivyo. Waislamu walisema hivyo tu. Kwanza walizidi imani kwamba wanakuja, basi tuwasubiri sisi, ndio vizuri waje, kwa sababu sisi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Falamma wasala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila Badr, walipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Badri. Badri ni sehemu pana visima na pana bonde la Badri. Wajada Aba Sufyan qad haraba biman ma'ahu, akakuta Abu Sufyan amekimbia na wale walio pamoja nao. Fa amma almuslimun, ama Waislamu, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin, wakarudi pamoja na neema kutoka kwa Allah na fadla. Lam yamsashum su'un, hawakupatwa wao na ubaya wowote, haukuwapata wao ubaya wowote. Lam yamsashum su'un, kwa wakarudi salama salimini. Wattaba'u ridwana Allahi, na wakawa wamefuata radhi za Allah kwa sababu walitoka na Mtume. Wallahu dhu fadlin adhimin, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Hizi ndo habari za ghazwat Badri al-akhir. Qadima ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, alifika kwao Banu Nadhiri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam maa baadhi ashabihi, akiwa Pamoja na baadhi ya masahaba zake. Fattafaqa jama'atun minhum ala qatli. Mtume صلى الله عليه وسلم alikwenda kwa Bani Nadhir, wakaafikiana kundi katika wao Bani Nadhir kumuua Mtume صلى الله عليه وسلم. Fattafaqa jama'atun, walikaafikiana kundi minhum katika hao Bani Nadhir ala qatlihi, juu ya kumuua kwake Mtume صلى الله عليه وسلم. Wakapanga jamaa, akija hapa tumuue. Faalima ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bidhalika, akalijua Mtume صلى الله عليه وسلم hilo. Fakharaja min indihim, akatoka kwao. Watabi'ahu ashabuhu, na wakamfuata yeye masahaba zake. Alipojua bila shaka amepewa habari na Allah tabaraka wa taala kwamba hawa wana njama fulani, toka. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akaondoka na masahaba zake. Thumma arsala ilayhim, kisha akapeleka ujumbe kwao, ya'muruhum bilkhuruj min albilad, anawaamrisha wao watoke katika mji, kwamba sasa nyinyi hamfai kukaa tena jirani na sisi hapa Madina, tokeni katika mji huu. Faata'u, wakatii. Thumma mtana'u, kisha wakajizuia. Sema sawa basi tutoke. Alafu baadaye wakafikiria, sisi tutoke, tutabaki hapa hapa, fanya unachokitaka. Ata'u thumma mtana'u, walitii kisha wakajizuia. Kuna sababu, wa sababu mtinaihim, namba moja hapo nasema, na sababu ya kujizuia kwao, anna ikhwanahum almunafiqin arsalu ilayhim, ni kwamba ndugu zao wanafiki walipeleka ujumbe kwao. Yaqulun, arsalu lahum, walipeleka ujumbe kwao, yaquluna, wanawaambia, la takhruju min diyarikum, msitoke katika miji yenu, msiache nyumba zenu mkatoka. Kwa nini wanawaambia kama ilivyo kwenye Qur'ani, la in ukhrijtum, ikiwa mtatolewa, lanakhrujanna ma'akum, na sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Kama mtatolewa sisi basi tutatoka pia, tutaweza kuacha hivi jamaa zetu, siku nyingi mmeishi hapa, mtoke tu, tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na hatutamtii kwa sababu yenu nyinyi yoyote milele. Hatutamtii yoyote katika kuwanusuru nyinyi milele, hatutamtii yoyote sisi. Wa in qutiltum, na ikiwa mtapigwa nyinyi, lanansurannakum, wallahi tutawanusuru. Wanakula kiapo. La in ukhrijtum, mkitolewa, lanakhrujanna ma'akum, wallahi tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na hatutamtii kwenu nyinyi kwa sababu yenu nyinyi yoyote milele, tutakuwa pamoja na nyinyi. Wa in qutiltum, na ikiwa mtauawa, lanansura, mkiwa nyinyi mtapigwa, kwa sababu qatala yuqatil, kwa qutiltum, hakusema wala in qutiltum, wala in qutiltum, ikiwa mtapigwa nyinyi, lanansurannakum, basi wallahi tutawanusuru nyinyi. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni warongo, waongo, si wa kweli, wanawadanganya wenzao. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. Aina gani ya khabari? Nadhuru bil khabar, ha? Inkari, sio? La in ukhriju, ukweli ulivyo, ikiwa watatolewa hao Banu Nadhir, kama watafukuzwa katika miji yao, la in ukhriju, ikiwa watatolewa, la yakhrujuna ma'ahum, hao wanafiki hawatatoka pamoja nao, hawatatoka pamoja nao. Wala in qutilu, na ikiwa hao Banu Nadhiri, Mayahudi Banu Nadhiri watapigwa, la yansurunahum, hawatawanusuru. Wala in nasaruhum, na ikiwa watawanusuru, la yuwallunna al-adbar, watageuza migongo, watakimbia. Thumma la yunsarun, kisha na wala hatanusuriwa. Qur'ani ikawa yaambiwa hivi, kama Mtume صلى الله عليه وسلم na wanaambia Waislamu. Kwa hiyo fatamia alyahudu biuhudihim, Mayahudi wakapata tamaa kwa zile ahadi zao wanafiki, wamtanau, na wakajizuia. Walamma turidu lam yarau min almunafiqina man saadahum, walipotolewa, walipofukuzwa, hawakumuona katika wanafiki aliyewasaidia, kama akhbara Allahu taala, kama alivyoeleza Allah taala. Waongo wanafiki. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Tayib, anasema thumma arsala ilayhim ya'muruhum bilkhuruji min albiladi, kisha akapeleka ujumbe kwao Anawaamrisha wao kutoka katika miji. Faata'u, wakatii. Thumma mtana'u, kisha wakajizuia, na sababu ndio iliyotajwa hapo. Fahasarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akawazingira wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta saaluhu al-khuruja, mpaka wakamuomba yeye kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia muhasara, ikawa hakuna kinachoingia wala hakuna kinachotoka. Wakazingirwa katika mji wao mpaka mambo yalipokuwa magumu. Sasa wakaomba wenyewe kwamba sisi tunataka tutoke. Saaluhu al-khuruja, wakamuomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka. Faadhina lahum, akawaruhusu wao, akawapa idhini wao. Faadhina lahum, akawaruhusu wao. Wa kharaju biamwalihim wa nisaihim wa auladihim, wakatoka na mali zao na wake zao na watoto wao. Wama yastati'una hamla min ala al-ibil, na vile wanavyoweza kuvibeba kuvichukua juu ya ngamia. Chukueni kama mna mitungi yenu, mna vyombo vyenu, bebeni kwenye ngamia, nendeni navyo. Illa alat alharbi, isipokuwa zana za vita. Msibebe silaha yoyote, silaha zote ziacheni, tokeni. Bebeni vyakula vyenu, kila kitu chenu, mifugo yenu, tokeni nayo. Hivi ndivyo walivyofanyiwa Mayahudi wa Banu Nadhir. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amefanya ijla. Kwa hiyo Mayahudi wale wakaondoka, wengine wakaenda sehemu za Khaibar ambao ni mji uko kilomita takriban 165 kutoka Madina kwa upande wa kaskazini kama unakwenda Sham. Kutoka Madina kama unakwenda Sham kwa upande wa kaskazini unatembea mwendo wa kilomita 165 takriban, unafika sehemu inaitwa Khaibar. Kwa hiyo wakatoka baadhi yao wakaenda Khaibar. Miongoni mwa hao alikuwa ni Huyay ibn Akhtab, mkubwa wao Huyay ibn Akhtab, na Salam bin Abi al-Huqayq pia ni katika watu walioelekea katika wakubwa wao. Na wengine wakarudi zao wakaenda Adhriat, sehemu za Sham. Adhriat mulhaq ya jamu muannath salim, Adhriat sio iko sehemu za Sham huko, ni muhafadha, ni mkoa huko Syria. Na kuna ambao wamesilimu, Yamin bin Umair na Abu Sa'di ibn Wahb. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupiga mafungu matano, kufanya khums katika kile kilichopatikana katika Bani Nadhir, kwa sababu ni fai, hakuwapeleka resi ngamia wala farasi. Kwa hiyo mali ilipatikana tu hivi hivi, ni fai, na imezungumzwa katika suratul Hashr. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, kile alichokileta Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake kutoka kwa watu wa miji, falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil, basi hicho kiwe ni haki ya Allah na haki ya mtume na wale wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallama na mayatima na maskini na wasafiri waliokatikiwa, ili isije ikawa ni kinyang'anyiro, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isije ikawa ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa fai hiyo pia, akasema lilfuqarai almuhajirin, wapewe pia vile vile mafakiri wa muhajirina hiyo fai, sio? Pia akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, yani ansar pia wapewe pia faiu hiyo, utaratibu utakapokuwa hata utakapokuja baadaye wapewe walladhina ja'u min ba'dihim alladhina yaquluna walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ahli sunna yani wapewe ahli sunna, kwa sababu wao ndio wanasema hivyo. Fahamu? طيب، Al-adhan, kisha tutamalizia darsu arabi ashar ambayo kuna hawadith na khulasa, na darsa ya 15 itakuwa katika usbu alqadim insha Allah. Barakallahu fikum. نكمل الدرس الرابع عشر حوادث، darasa ya 14 matukio, yani matukio yaliyotokea mwaka wa 4 Hijiria. Tutakuyafanyia ikhtisar. So fi sanati الرابعة نزل جبريل في غزوة ذات الرقاع بصلاة الخوف. Katika mwaka wa 4 Hijiria alishuka Jibril alayhi salatu wassalam katika vita vya Dhati Riqa' na swala ya khauf. وفي هذه الغزوة أيضا نزلت رخصة التيمم. Na katika vita hivi hivi vile vile iliteremka ruksa ya kutayammum. Kwa kabla ya hapo, kabla ya mwaka wa 4 Hijiria, masala ya tayammum hayakuwepo, ilikuja mwaka wa 4 Hijiria. وفي هذه السنة توفيت زينب زوج الرسول صلى الله عليه وسلم. Na katika mwaka huu alifariki Zainab mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Abu Salama ibn ammatihi alayhi salatu wassalam, na alifariki vile vile Abu Salama mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa akhuhu min ar-radaa, naye ni ndugu yake katika kunyonya. Na hii ni kutokana na sababu ya majeraha aliyopata katika ghazwa ya Uhud. وفيها تزوج الرسول صلى الله عليه وسلم أم سلمة. Na katika mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ummu Salama. Baada ya kufariki Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama. Wafiha wulida al-Husayn ibn Ali. Na katika mwaka huo wa 4 alizaliwa al-Husayn ibn Ali. Mwaka wa tatu ilikuwa ni Hasan ibn Ali, mwaka wa 4 ni al-Husayn ibn Ali, walipishana mwaka mmoja. وفيها أمر الرسول صلى الله عليه وسلم زيد بن ثابت رضي الله عنه أن يتعلم كتابة اليهود. Na katika mwaka huo huo alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit kujifundisha kuandika lugha ya Kiyahudi, kwamba asome ajifundishe lugha ya Kiyahudi. Alitumia siku ngapi? Siku tatu. Muda mfupi sana alichukua, chini ya wiki. Akajifundisha lugha ya Kiyahudi akaijua, ikawa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liyaktuba lahu ilaihim, ili apate kuandika, amwandikie yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwao. Wayaqra lahu ma yaktubuna ilayhi, na amsomee yale anaowaandikia, wanaomwandikia yeye. Yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atamfanya ni mwandishi wake, atakuwa anaandika kuwapelekea barua wale, na wale wakiandika barua atakuwa yeye anamsomea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khulasatu sanati rabi'ati min alhijra, tunarejea tu aya iliyopita hapo nyuma. Ufupi wa mwaka wa 4 kutoka hijra. Fi sanati rabi'ati, katika mwaka wa 4, hadathat ghazwat Bani Nadir, vilitokea au vilizuka vita vya Bani Nadir. Qabilatun min alyahud khanu aluhuda, ni kabila katika Mayahudi ambalo lilifanya khiana katika ahadi. Waislamu hawakutaka kuwakorofisha chochote, lakini walipoanza kufanya khiana katika ahadi, wakavunja ile mikataba na walidhamiria kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam nao akawaamiliana wao kwa jinsi ya muamala wao. Fahasarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akawazingira wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhrajahum min al-Madina, na akawatoa wao katika mji wa Madina. Wa fiha, na katika mwaka huo huo, hadathat ghazwatu dhati riqa'i, vilipatikana au vilitokea vita vya dhatu riqa'i, walam yakun fiha harbun, na hayakupatikana ndani yake mapigano. Swali, kwa nini hayakutokea mapigano?
Tumesoma kwamba liannahum harabu, kwa sababu wao walikimbia na baadaye wakarudi baadhi yao, maana walikimbia wakaacha wake zao. Waliporudi wakawakuta Waislamu katika salatu al-khawf, fa alqa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Allah akatia hofu katika nyoyo zao. Kwa hiyo wakakimbia, hakupatikana mapigano. Walam yakun fiha harbun, na hakupatikana mapigano. Bal fiha nazalat salatu al-khawf, bali katika mwaka huo au katika sehemu katika vita hivyo ndipo iliposhuka swala ya hofu, wa rukhsatu tayammum, na rukhsa ya kutayammum. Wa fiha, na katika mwaka huo huo hadathat ghazwatu Badr al-akhirah, vilitokea au vilizuka vita vya Badri ya mwisho. Walam yakun fiha harbun, na hayakupatikana ndani yake mapigano. Limadha? Kwa nini hakupatikana mapigano? Limadha lam yakun fiha harb? Kwa sababu Abu Sufyan alipokimbia akaahidi kwamba atakuja, hakuja tena zaidi ya kuleta maneno. Alimtuma nani? Nuaim bin Mas'ud, akawaambia watu wa Madina watishi, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, tosha yetu sisi ni Allah na mbora wa kutegemewa ni yeye. Wa fiha tuwfiyat Zainab zawji rasuli au zawju rasuli sallallahu alaihi wasallam, na katika mwaka huo huo alifariki Zainab mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainab yupi huyu? Bintu Khuzaima, sio? Naam, Zainab bintu Khuzaima, kwa sababu matukio yanakuja mbeleni. Zainab bintu Jahsh yuko ni Zainab wako wawili, sio? Kwa sababu kuna tukio la Hamna bintu Jahsh, hadithu ifki inakuja huko mbeleni, ilikuwa ni mwaka wa 5 hadithu ifki. Kwa hiyo huyu ni Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya alifariki. Wa fiha tuwfiya Abu Salama, na katika mwaka huo alifariki Abu Salama ibnu ammati Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake, mtoto wa shangazi yake au mtoto wa shangazi yake. Wa akhuhu min ar-radha'a, na ni ndugu yake katika kunyonya, wamenyonya pamoja, kwa sababu wakiamua kunyonya pamoja si kwa maana kwamba akinyonya huyu alafu anyonya huyu. Inawezekana ikapita huyu katangulia na yule akaja baadaye, lakini walionyonyesha ni mama mmoja, huyo wamenyonya pamoja. Wa fiha wulida al-Husayn radhiyallahu anhu wa ardah, na katika mwaka huo ndio alizaliwa Husayn radhiyallahu anhu wa ardah. Watazawaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Umma Salama, katika mwaka huo alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa Ummu Salama. Wa fiha amara Zaida au umira Zaidun, wa fiha umira Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, na katika mwaka huo aliamrishwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu an yataallama kitabata alyahud, kujifundisha lugha ya Mayahudi, yani maandishi ya Mayahudi kwa ajili ya kumwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama leo 26 min Dhulhijja sana 37 wa 400 wa alf min alhijra. Tumemaliza. Tafadhali.
وثبت قول الترمذي يقول الإنسان ما مر به نصف شهر، ما مر به نصف شهر،
Ma marra bihi nisfu shahr. Naam, akumaliza nusu ya mwezi mpaka akajua lugha. Katika baadhi ya maneno nimesoma kwamba haikupita wiki, wallahu a'lam. Alisoma haraka haraka, watu walikuwa na maarifa, kujifundisha lugha. Je, wasoma lugha ya Kiingereza miaka mingapi? Na kuandika hujui, spelling wazikoroga tu. Yeye akajifundisha muda mfupi tu akaijua, akawa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, naam.
Aya katika sura Al-Hashr Allah subhanahu kabla hajatokea, yani akawathibitishia kwamba
Kabla ya kutokea Qur'ani vile kama kupinga angepinga Abu Lahab. Maana Abu Lahab imeteremka tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sura hii imeteremka Abu Lahab akaishi baada ya kuteremka sura hii miaka 7. Waislamu waisoma kwenye swala yeye asikie. Hakuikadhibisha, labda akasilimu sasa tuone Qur'ani ni uongo na silimu mimi. Abu Lahab aliishi baada ya kuteremka suratul Masad kwa miaka 7. Wallahu almusta'an. Tuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza, ni aya min ayati Allah. Tutosha.